Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaitwa Pastor Isaiah Odhiambo kutoka nchi ya Kenya. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Naomba nishukuru sana Baba Askofu na timu wote. Haleluya. Thank you, Askofu. Piga mkono kwa Yesu Kristo. Naomba nikaribishe wapendwa wote kutoka Kenya, Migori, wakuja hapa mbele. Wapendwa wote kutoka Kenya, Migori. Mpendwa ambaye anaenda kukalimani ni mchungaji wetu katika kanisani.
The one going to translate is the
Just try it again and then come forward. Just come, just come. Amen.
Tukuje tu, tuje tu.
Kanisa letu la Migori wote walipojua ya kwamba tunakuja kwa hii kongamano,
Our church at Migori at large knew that we are coming here to Tanzania.
walitupatia salamu tulete katika mkutano huu.
They gave us the greeting to bring unto the congregation.
Nimeoa, niko na mke mmoja
I'm married to one wife.
anaitwa Dada Sara.
She's called Sister Sarah.
Nilipokuwa ninakuja, yeye pia alinituma na salamu.
When I was coming, she also sent the greetings.
Pokea salamu kutoka kwa nyumbani kwangu na watoto wangu.
I received the greeting from my home plus my children.
Nashukuru Mungu sana kwa upendo ambayo nimepata, viongozi, professors ambayo wako katika hii mkutano.
I thank God for all the men of God who are here, professors, bishops are in the meeting.
Hakika nimebarikiwa wapendwa,
Indeed, I'm blessed, brethren.
kukaa katika uwepo wa Bwana ambaye mmebeba.
Being in the presence of the Lord that you are carrying.
Kukuja kwangu hapa ni kupata kutoka kwenyu.
My coming here is to tap something from you people.
Nyuma yangu tulikuja na mtumishi wa Mungu Pastor Jared Osewe.
Behind me, we came together with Pastor Jared Osewe.
And before I end my season, I want to welcome Brother Osewe to say something.
Na kabla nitamatisha, nataka nimkaribishe ndugu Osewe akaseme jambo.
Welcome, man of God.
Karibu.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupunge mikono hewani pale tu.
Let us wave our hands into the air.
Kwa majina mimi ni mchungaji Jared Osewe.
I am Pastor Jared Osewe.
Jared Osewe anatoka katika jimbo la Migori,
I come from Migori County.
ingawaje kule chini panapokaribiana na Shirati panaitwa Muhuru Bay.
Even though I come from next to the border, Shirati, next to Muhuru Bay.
Sisi ndisi twaishi karibu na bahari, sisi ndisi tuko kwenye sehemu ya chini mwisho wa Kenya kule chini.
We are people living far of Kenya down.
Namshukuru Mungu kwa kunitunuku fursa hii niwe hapa siku ya leo.
I want to thank God for gracing me the opportunity to be here today.
Tulipopata mwaliko wa kuja katika kongamano hili,
When we received the invitation to come to this convention,
nilishukuru Mungu sana, maana sikuwahi kanyaga maeneo haya.
I really thank God because I had never stepped onto this area.
Niliwahi hudumu maeneo ya Rorya, maeneo ya Shirati pale mpakani, lakini sikuwahi fika humu ndani.
I already ministered at Rorya Shirati, but today.
Niligundua kwamba kuja kwangu huku muda huu kulikuwa nafasi kubwa ya kuwasiliana na watumishi wa Mungu wenzangu kama hawa baba zangu ambao tumekutana na hapa leo.
Therefore, me coming here today was a great opportunity to come and meet my men of God like our bishops, the dad that we are having today.
Sasa nimebarikiwa sana kuwa hapa miongoni mwenu ili nami pia ninywe pamoja nanyi.
So I'm also grateful being up in your midst so that I may also be blessed together with you.
Nimeolewa, nina mke wa kike.
I'm married and I have got a woman wife.
Nimesema mke wa kike.
I have got a wife that is a woman.
Kule kwetu muda fulani unasikia watu wanaume wa wanaume wenzao.
In our land there you see people say that men are marrying their fellow men.
Sijui kama hapa mambo kama hayo yafanyika.
I don't know whether in this your land also such like are happening.
Mke wangu aitwaye Dorothy alinituma na salamu kochokocho niwaletee.
My wife Dorothy sent the greetings in abundantly to bring unto you.
Ninahudumu katika kanisa liitwalo Apostolic International Ministries
I serve with Apostolic International Ministries Church,
ambalo tuko na tawi lake kule Muhuru Bay.
whereby we have the branches there at Muhuru Bay.
Kanisa ninakohudumu walijua kuja kwangu, pia walituma na salamu.
The church at which I serve knew my coming here. They also send their greetings.
Mbarikiwe sana
Be blessed so much,
tunapoendelea kubarikiwa pamoja.
even as we continue to bless each other.
Amen.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba nilete wapendwa hawa wanasifa ili wasifu watusalamie.
I want to bring unto us this brethren, the praise team, so that they can greet us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wacha nianze na mtoto wetu huyu.
Let me start with our daughter.
Amen. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe Bariadi.
Praise the living God.
My name is Priska Odhiambo.
Naitwa Odhiambo Priska.
I hope I'm going to get blessed by the end of today.
Natumai kubarikiwa hatimaye baada ya siku hii kuisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise God again.
Naitwa Beatrice Adhiambo.
And the name is Beatrice Adhiambo.
Nina furaha sana kuungana nanyi.
I'm so privileged to join you people.
Nashukuru Mungu sana kwa kutuleta hapa salama.
I thank God for bringing us here safely.
Sisi ni wahudumu wa sifa.
With us, we are ministers in the praise.
Mbarikiwe sana.
God bless you so much.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God once more.
Bwana asifiwe tena.
Kwa majina naitwa Janice.
My name is Janice.
Nimefurahia sana kuwa hapa leo
I'm so privileged to be here today,
na natarajia kubarikiwa pamoja nanyi.
and I hope to be blessed together with you people.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana asifiwe tena.
My name is Robert Okoth.
Kwa jina ni Robert Okoth.
I'm the leader of this team,
Mimi ndiyo kiongozi wa kikundi hiki
and I'm looking forward to getting blessed together.
na tamania sana nipate kubarikiwa pamoja nanyi.
Thank you.
Shukrani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Fred Ochilo, mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Baada ya hii mkutano,
After this convention,
baba wetu askofu,
our dad bishop,
hata nasi pia tutahitaji wapendwa kule Kenya.
even us we shall also need the brethren there at Kenya.
This is a divine connection.
Hii ni ungano wa kipekee.
God bless you.
Mungu na ubariki.
Amen.
Amen.
Hongera sana.